Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Big thanks kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, and shukrani sana kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. I hope utakuwa uko poa eh. Karibu kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Tumekusogezea story ambayo imeleta mkanganyiko fulani kule Instagram kutokana na kitendo ambacho kimefanyika kwa wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nikukumbushe tu kwamba wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu walikuwa kule Bujumbura nchini Burundi katika mashindano ya michezo mbalimbali ambayo yanahusisha wabunge wa mabunge kutoka nchi tofauti tofauti. Sasa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliweza kushindana na wabunge wa bunge la Burundi wakawa wamewashinda, na ilikuwa ni michezo tofauti tofauti, lakini kilichofanyika pale baada ya kushinda walibebelea ile bendera ya Tanzania na walishangilia kiasi kikubwa. Unajua, unapotoka nchini kwako unaenda katika nchi nyingine na unaenda kuwafunga wale wenyeji wako ukarudi nyumbani na ushindi, waga ni furaha sana ambayo inakuwa ni furaha kubwa, huwezi kuielezea kwa mtu mwingine. Sasa kitu ambacho kilifanyika katika furaha ile, unajua tunapokuwa tuna furaha, furaha waga inafanya unaweza kufanya hata kitu ambacho hukutarajia kukifanya. Sasa wabunge wetu katika ile furaha waliokuwa nayo wakiongozwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu waliweza kufurahi kupita kiasi na hatimaye wakawa wanaimba nyimbo tofauti tofauti. Miongoni mwa nyimbo ambazo waliziimba ni wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi, wimbo wa mwimbaji Rayvanny kutoka WCB ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz. Wimbo huu kama unakumbuka uliweza kufungiwa na BASATA kutokana na kwa kile ambacho walikisema BASATA ni matumizi mabaya ya lugha, matamshi mabaya ambayo yalizungumzika mle ndani ambayo yanahamasisha vitendo ambavyo si vizuri katika jamii ya Kitanzania. Sasa kama ambavyo unafahamu wimbo ule umefungiwa, lakini sasa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu akiwa na wabunge wenzie waliweza kuuimba kwa ile furaha waliokuwa nayo baada ya kushinda michuano ile ambayo walikuwa wakichuana na wenzao kutoka Bujumbura nchini Burundi. Sasa kitu hichi kama vile kimeleta mkanganyiko mpaka bungeni, yani ukifikiria kwamba wimbo huu umefungiwa, why naibu spika anaenda kuuimba? Na naibu spika ni kioo cha jamii. Sasa kwa hilo ambalo lilifanyika, mbunge Lema ameweza kutoa kama vile kauli fulani hivi kwa spika na kusema kwamba kama inawezekana inabidi achukuliwe hatua, na kauli yake amesema kwamba anaomba naibu spika ashughulikiwe kisa wimbo wa Diamond wa Nyegezi ambao ameuimba. Na unaambia kwamba video iliyokuwa ikisambaa mtandaoni ikimuonyesha naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu akiwa na wabunge wenzake wakiimba wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi, wimbo ambao ulifungiwa na BASATA. Wabunge hao walikuwa nchini Burundi kwenye michuano ya wabunge na baada ya kuibuka na ushindi wakaanza kushangilia kwa staili ya kuimba wimbo huo ambao upo kifungoni. Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amefunguka kusema kwamba ninamuomba Mheshimiwa Spika Ndugai aitishe kamati ya maadili ya bunge juu ya kitendo cha naibu spika Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kuimba na kucheza wimbo uliopigwa marufuku na BASATA unaoitwa Nyege Nyege Nyegezi wa Mwanza akiwa nchini Burundi. Anasema mimi na mke wangu tumehuzunika sana na kitendo hicho, na akasema kwamba hichi kitu kimewahuzunisha sana, akiwa kama vile yeye ni mbunge na ni kioo cha jamii, kuona kwamba naibu spika ambaye pia ni mfano wa kuigwa kwa Watanzania wengine ameimba wimbo huu. Sasa kile kitendo kimemsikitisha sana na nani mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, na anasema yeye pamoja na mke wake wamehuzunishwa sana na kitendo kile. That's why ndio maana amemuomba Spika Job Ndugai aweze kuitisha kamati ya maadili ili iweze kumshughulikia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kitendo ambacho amekifanya. Na kama unakumbuka kwamba BASATA ambayo ni Baraza la Sanaa la Taifa hapa nchini Tanzania waliweza kufungia wimbo huo kutokana na ule matumizi mabaya ya lugha na jinsi ambavyo walikuwa wanauimba, una maneno fulani ambayo sio mazuri hata katika jamii. Na mbali zaidi walienda mbali wakasema kwamba hata YouTube ufutwe usiwepo tena. Na Wasafi kama Wasafi hata katika matamasha yao kama vile Wasafi Festival na matamasha mengine ambayo watafanya hawaruhusiwi kuperform wimbo ule. Tuliona jinsi ambavyo walivutana pale, lakini pia Walitozwa faini Wasafi shilingi milioni 9 kwa ajili ya kuuliliza wimbo ule ambao upo kinyume na maadili ya Kitanzania na tamaduni zetu kama Watanzania. Lakini mbali na hapo, wakasema kama endapo wataendelea kuweka bifu na BASATA wataweza kufungiwa muziki maisha. Kana nazungumzia msanii Rayvanny pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Sasa kitendo kile kama kiliwahuzunisha sana kina Diamond Platnumz, kama unakumbuka, mpaka wakaenda mbali zaidi, wakawa wanahuzunika, wanasikitika, wanasema wai BASATA wanafanya vile, wawaachie hata waperform walau katika matamasha, hata katika Wasafi Festival. Lakini kile kitendo kama vile kiliwaumiza. Sasa baada ya ile video clip ya wabunge kusambaa mtandaoni, waliweza kuiliposti, Babu Tale aliposti pia, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, yeye pia aliposti ile video ile na kushukuru wabunge kufanya kitendo kile. Aliandika hivi: nimepata taarifa kuwa kwenye mechi ya soka dhidi ya Burundi viongozi wetu wameshinda. Ushindi wao ni ushindi wetu sote. Nawapongeza sana na shukrani pia kwa sapoti yenu kubwa juu ya kazi yetu. Japo natamani siku moja mashabiki zetu pia wapate walau uhuru wa kuimba na kufurahia nasi wimbo huu pendwa kama hivyo. Anasema kama ambavyo wabunge wetu mnaimba hapo, natamani sana hata sisi pia siku moja mashabiki wetu wafurahie hata katika majukwaa na katika sehemu tofauti tofauti kuimba wimbo huu wa Mwanza maarufu kama Nyegezi. Sasa umeona jinsi Diamond alivyoipokea ile jinsi wabunge walivyoimba, lakini tukumbuke tu kwamba wimbo huu upo kifungoni, na kauli ambayo BASATA wameitoa jana, wamesema kwamba hata kama wabunge wameimba wimbo huo, wao kama BASATA hawajaufungulia wimbo huo na wala haujaruhusiwa wimbo huo kuimbwa wala kupigwa mahali popote. Na wamesema kwamba baada ya naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuonekana akicheza wimbo wa msanii Rayvanny ambao umefungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, limesema kitendo hicho hakimaanishi kuwa wimbo huo umefunguliwa. Tunavyosema hivi, wimbo huo bado upo kifungoni. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mnadhani labda baada ya naibu spika kuonekana na wabunge wenzake kuimba na kushangilia wimbo huo labda utakuwa umeachiwa huru, hapana ndugu zangu, hata katika maredio mbalimbali, katika TV mbalimbali, lakini hata huko YouTube umezuiwa. Kwa hiyo msiendelee labda kama vile kujiachia kiasi hicho mkazania kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wameuachia. Hapana, wimbo huu bado hujaruhusiwa, na naibu spika na wabunge wenzake ilikuwa ni sehemu tu ya kujifurahisha na kushangilia ushindi walioupata. Ni kama vile ambapo labda Yanga jana walivyomfanya vibaya Prison, labda kama ingetokea na wenyewe labda wangeuimba au wangeushangilia, ikiwa sehemu kama ile, ingawa hairuhusiwi, lakini ni ile kunani kufanya tu ile furaha ikawa sehemu hivyo. Ila kwa ombi ambalo ameliomba Diamond Platnumz, kiukweli kama vile serikali ingekuja ikawatazama, basi wao wana perform katika matamasha, kwa sababu tunafahamu kwamba katika matamasha haya makubwa tena ambayo yanafanyika usiku, hakuna mtoto mwenye umri chini ya miaka 18 ambaye anaweza kwenda huenda katika matamasha yale. Watu wanaoenda pale ni kuanzia umri juu ya miaka 18 kuendelea, ndio wanaenda katika matamasha haya usiku. Sasa kama ingewezekana, labda ungekuwa unaoperform ili kuweza kuangalia na wao vijana wanawezaje kusukuma gurudumu lao la muziki. Lakini mbali na hapo pia tukirejea kwa wasanii, inabidi na wao pia wawe wanajitazama. Endapo unatoa wimbo huu, unauangalia wimbo huu utaweza kuaksi maadili ya Kitanzania na tamaduni zetu wa Tanzania, au utaweza kufanya vibaya? Kwa sababu kama unakumbuka hata kipindi wimbo huu unatoka, kabla hata BASATA kuzungumza, miongoni mwa watu wengi sana walisema wimbo huu hautoweza kuishi muda mrefu kutokana na lugha ya matamshi ambayo imetumika pale. Sasa hili ni ombi kwa wasanii wote, si Diamond peke yake, kwa sababu si Diamond na Rayvanny ambao wamefungiwa, zimeshafungiwa nyimbo nyingi. Wanapokuwa wanajaribu kutoa nyimbo zao, wao wanaenda BASATA wanapeleka zinapitiwa, alafu ndo wanapewa ruksa kuzitoa, au wao wenyewe wanakaa na management zao wanasikiliza kwamba mashairi haya tuliyoandika katika wimbo huu na lugha ya matamshi tuliyotumia imefanana na tamaduni zetu na mila za Kitanzania, au tumeandika lugha ambazo si nzuri, ili kuepusha mvutano ambao unakuwa unaendelea kati ya walezi na Baraza la Sanaa nchini Tanzania pamoja na wasanii ambao wao wako chini ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, kwa sababu kuendelea kufanya hivi na kufungiwa fungiwa ni kuendelea kama kushuka kimuziki. Tunaweza tukasema ni kushuka kimuziki kwa kile ambacho kinaonekana. Msanii ameenda amepoteza muda, ametunga, alafu baadaye anakuja anaambiwa asiperform wimbo wake. Inaumiza kiasi fulani. By the way, kama ukitazama labda let's say msanii kama ana wimbo mmoja alafu kimemtokea hichi, tukiweza tukakurudisha nyuma kidogo kwa Gigy Money, kipindi Papa inafungiwa, Gigi alikuwa na nyimbo mbili tu ambao ni Papa na Mimina. Sasa uangalie jinsi ambavyo aliathirika kisaikolojia, anaenda katika jukwaa akiwa amesha Imba nyimbo mbili lakini ana perform wimbo mmoja, lakini ilikuwa inaumiza kiasi fulani, unajua eh. Alafu ambazo huwa mara nyingi zinafungiwa zinakuwa ni zile hit song, kama vile ukiangalia Gigi alivyofungiwa Papa, ilikuwa ni hit song by the way, sehemu fulani fulani ambapo alikuwa akiimba ilikuwa inakubalika. Hata wimbo wa Mwanza ni hit song by the way, ni wimbo ambao ukiusikiliza ukiwa sehemu fulani ambazo hazistahili, unaona una sound vipi na jinsi ambavyo vibe linakuwaga kama lote. So inabidi wasanii wajitathmini, lakini kwa walezi wetu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, inabidi pia wajaribu kuwa kama vile wanawapa vikao, wanawapa counseling, wanakaa nao, wanazungumza nao ni jinsi gani wanaweza kufika mbali. Shukrani sana kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shout out kwa ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Ito Babe Girl Tuma, nikutakie siku njema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.